Yeah.
Doto, hongera kwa game. Unaielezeaje game?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Tulitafuta matokeo, tumepata pointi moja, si haba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnadhani leo mlikuwa bora wapi?
Tulikuwa bora kwenye nafasi zote kama ulivyoona. Tulikuwa tunazuia, tulikuwa tunashambulia. Yeah.
Na unadhani kwa point moja kwenu mmeshinda ama unadhani mlistahili kupata tatu?
Tulikuja kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, lakini tunacheza na timu kubwa. Kwa hata hiki tulichopata tunamshukuru Mungu.
Na Doto, kwa upande wa Yanga, mchezaji gani ambaye amewasumbua zaidi leo?
Leo Shoaboy. Yeah, Shoaboy alikuwa anacheza sana katikati pale. Yeah.
Na kwa namna ambavyo umeiona Yanga, unaona ni timu ambayo inaweza kuchukua ubingwa msimu?
Yeah, ana asilimia kubwa ya kuchukua.
Na kwa upande wenu vipi kwenye harakati za kuhakikisha mnabaki kwenye ligi? Wana Prisons watarajie nini kutoka kwenu?
Hatujakata tamaa, bado tunapambana kama mnavyoona, hatujakata tamaa. Tupo pamoja kama mnavyoona.
Kwa hiyo manake vita ndio inaanzia hapa kwenda mbele.
Ya, hatujakata tamaa. Tutapata zaidi hapa.
Shukrani sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.